William Ruto Amemkaribisha Kiongozi Wa Upinzani Raila Odinga Nchini Baada Ya Kupoteza Kwenye Uchaguzi Wa AUC. Odinga Amerejea Nchini Huku Baadhi Ya Viongozi Wakimtaka Ashirikiane Na Upinzani Kuikosoa Serikali, Upande Wa Serikali Pia Ukimtaka Ashirikiane Na Rais William Ruto. Hata Hivyo, Raila Ameahidi Kuwa Atatangaza Wazi Mwelekeo Kwa Wafuasi Wake Kuhusu Siasa Za Humu Nchini. Mwanahabari Wetu Felix Wanjala Na Mengi Kuhusiana Na Taarifa Hii.
Siku chache baada ya kushindwa kwenye uchaguzi wa Umoja wa Afrika AUC, Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga Amerejea Nchini na kukutana na Rais William Ruto kwenye ikulu jijini Mombasa. Rais Ruto alimtaja Odinga kama mwaniaji aliyejitolea katika kinyang'anyiro hicho, huku akisema kuwa hatua hiyo ilichochea umoja miongoni mwa Wakenya na viongozi.
His candidature brought all Kenyans together. I think his candidature attracted support from the different political sides, people in the opposition, people in government, everybody. We were united behind the candidature of Raila Odinga for the Africa Union Commission chair.
Odinga akisimulia kushindwa kwake kwa mara ya kwanza humu nchini, alitoa wosia kwa viongozi kwamba kukosa si mwisho wa maisha, ila kuna maisha mengine baadaye.
You have only two places to go to. Either you go to heaven or you go to hell. So if you go to heaven, there is nothing to worry about. You enjoy. But if you go to hell, you should not worry. Why? Because you're going to meet so many of your friends there that you will take a lot of time greeting them and wishing them well.
Kiongozi huyo wa upinzani alitumia fursa hiyo kukanusha madai ya mbunge wa Juja George Koimburi kwamba kampeni ya Odinga Afrika ilimgharimu Mkenya takriban bilioni 13.
A billion shillings to do what? The money that was spent was the money that was necessary just to hire transport.
Aidha, Rais William Ruto alimrai Odinga kuendelea kushirikiana na serikali kwa manufaa ya maendeleo.
As an administration that is now broad-based, there is every reason for us to accelerate the momentum for the delivery of the things that will transform our nation.
Ila Odinga aliyekwepa kuweka bayana iwapo ataendelea kushirikiana na serikali ya Rais William Ruto. Badala yake alidai anapania kukutana na wafuasi wake kabla ya kutoa mwelekeo kuhusu siasa za humu nchini.
I'm back home here. I'm going to meet with my friends, my supporters, and I'm going to consult widely what's going on forward. And in due course, we're going to announce our way forward. So we'll give a way forward very, very shortly.
Awali wadadisi wa kisiasa walidai kuwa Odinga ana chaguo kadhaa baada ya kupoteza kiti cha Umoja wa Afrika. Miongoni mwa chaguo hizo ni ashirikiane na viongozi wa upinzani kubuni serikali mwaka 2027, awanie urais kwa mara ya sita. Pia ana chaguo la kumpendekeza kiongozi yoyote kwenye chama chake awanie uongozi wa taifa ama ashirikiane na Rais William Ruto mwaka 2027. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.